Karibu kuangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, pata dondoo nilizokuandalia ndani ya Zulia Jekundu au ZJ wiki hii. Kylie Jenner amejibu kuhusu uzushi wa upasuaji katika kujitengeneza mwili wake. Kim Kardashian ameakhirisha sherehe za siku yake ya kuzaliwa. Kisa chake ni nini? Rihanna na Miley Cyrus wameweka bayana kumuunga mkono Hillary Clinton. Justin Bieber ametoa kali ya mwaka akiwa jukwani huko Manchester. Hali kadhalika tutaangalia macelebrity ambao wamepungua uzito kupita kiasi. Siri ya urembo wa Kylie Jenner sasa imefahamika. Majibu yote yalipatikana kwenye programu yake ya maswali na majibu. Kwa mujibu wa mtandao wa Hollywood Life, Kylie aliwaambia mashabiki wake hajafanya upasuaji wowote wa kuirekebisha pua yake wala sehemu nyingine ya uso wake. Aliendelea kusema kwamba ana pua nzuri mno na anaipenda jinsi ilivyo. Lakini lilipokuja suala la kujua matiti yake, alielezea kwa kiasi kwamba matiti yake sio makubwa kihivyo, lakini anafikiria kuyaongeza na hakutaka kuelezea kwa kina. Hali kadhalika alizungumzia kuhusu uzito wa mwili kwamba alikuwa na paundi 120 akiwa na miaka 16. Hivi sasa ana uzito wa paundi 136, lakini bibi huyo anasema hilo halimsumbui. Ile mipango ya kujirusha kufurahia siku ya kuzaliwa ya Kim Kardashian Oktoba 21 haikwenda kama ilivyopangwa na mumewe Kanye West. Alipanga kufanya matanuzi ya aina yake. Inaripotiwa na vyanzo vya karibu na wawili hao, Kanye alimnunulia mkewe hereni za rubi zenye thamani ya dola 50,000 na matanuzi yake yalitarajiwa kufanyika The Nice Guy in Hollywood. Lakini pati iliahirishwa kwa sababu Kanye aliweka kipaumbele cha juu usalama wa mkewe. Mabadiliko haya yote ni baada ya Kim kuibiwa vitu vyake vya thamani alipokuwa Paris huko nchini Ufaransa. Hivi sasa unawaangalia macelebrity wanaofurahia siku zao za kuzaliwa kwa mwezi huu wa Oktoba. Drake anagonga miaka 30. Ni mwigizaji na mwimbaji aliyetoa albamu kadhaa hivi karibuni. Alivunja rekodi ya uteuzi kwenye tuzo za American Music mwaka 2016. Katy Perry anafurahia miaka 32. Ni mwimbaji wa miondoko ya pop. Albamu yake ya Teenage Dream iliingia kwenye nyimbo kali 100 za Billboard. Hillary Clinton anasherehekea miaka 69. Ni mke wa zamani wa rais wa Marekani, ni mwanasiasa na ameshawahi kushika nyadhifa kadhaa katika serikali ya Marekani, ikiwa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Marekani mwaka 2009 hadi 2013. Hivi sasa anawania urais hapa Marekani kupitia chama cha Democratic. Gabrielle Union anagonga miaka 44. Ni mwigizaji anayefahamika sana, ambapo hivi sasa ana show yake kwenye luninga iitwayo Being Mary Jane. Diego Maradona anagonga miaka 56. Ni mwanamichezo mstaafu wa Argentina aliyefahamika kinoma kwenye fani ya soka duniani. Akiwa uwanjani alicheza kama kiungo. Vilevile ameshawahi kuwa kocha kwenye timu kadhaa za soka. Binti anayependwa kimuziki duniani, Rihanna, ni mmoja wa macelebrity walioweka bayana kumuunga mkono mgombea urais Marekani wa chama cha Democratic. Ninamzungumzia Hillary Clinton. Rihanna alivaa t-shirt yenye picha ya Hillary na kisha kukatisha mitaa ya New York City. Pia Miley Cyrus naye alijitokeza kwenye chuo kikuu cha George Mason huko Virginia akimpigia debe Hillary. Ni baadhi tu ya macelebrity waliomuunga mkono Hillary Clinton wazi wazi. Kwa mujibu wa TMZ, kijana mdogo anayezungumziwa mitandaoni kwa umahiri wake wa kuimba, Justin Bieber, alisitisha kwa muda tamasha lake la muziki huko Manchester, Uingereza, na kuwataka mashabiki wake waache kupiga kelele pale anapojaribu kuzungumza nao kwa sauti ya kiutu uzima. Inaelezwa alitupa chini kipaza sauti na kuondoka jukwaani kwa muda kadhaa. Baadaye alirudi jukwaani na baadhi ya mashabiki hawakunyamaza na waliona kwamba Sio kitu cha kawaida. Justin Bieber unafanya nini? Basi waliendelea kupiga kelele. Basi kwa wewe shabiki wa Justin Bieber, ushafahamu kijana anapokuwa jukwani yupo makini katika fani yake, ni kazi tu, bila kujali umri mdogo alionao.
My dad is Mike. He works on a drilling rig that pumps oil out from underneath the ocean.
And we're the explorers.
Like Dora.
Like Dora. Yeah!
And these mean old dinosaurs can't believe it. Freedom! So they rush to the new hole.
There's a new world coming. This one's coming to an end.
How did you?
Air. It's my peculiarity. If I show you the rest, you have to promise not to run away.
Clear and sweet and free.
Jake, right on time. Miss Peregrine, delighted to meet you.
He's invisible.
Of course. We're what's known in common parlance as peculiar.
Этот ёбаный идиот как сюда попал?
How did this idiot get in here, you say?
Говорите по-русски?
No, but I do read subtitles.
Why do you have subtitles?
I have subtitles because you have subtitles.
This is ridiculous.
What's ridiculous is when I put the black bouncing ball on mine and make it that much better than you.
Enough! Hand over the money.
I'm not giving you my money. This is gonna pay for my global tour. He's a bleeder! Let's go make these people laugh.
It's showtime! I can wreck a mic, who wants to rock?
A teacher once told me I was the mistress of self-reinvention. It's like having a secret. And nobody but me knows I'm doing it.
I saw her. I saw her from the train. She was with this man. Just for a second.
Is this her?
To a woman so heartless.
Can you tell me where you were Friday night?
I was in the city, and then I went to visit my husband.
You mean your ex-husband? It's my understanding that the woman who has gone missing was his nanny.
Rachel, I need you to stay away.
So what did you do during those hours that night?
I don't remember. There's some time missing. What happened that night in the tunnel? Tell me the truth.
How could you be so heartless?
You were seen in the area that night.
How could you be so heartless?
Did you murder Megan Hipwell?
No.
You're different. Sooner or later, different scares people.
Yeah.
You think if you don't fight back, then maybe they'll like you. Stop picking on you, calling you a freak. Victim or not, make a decision.
Your son is a remarkable young man. It wouldn't surprise me if he has more in common with Einstein, Mozart, and Picasso than he does with us. He has highly advanced cognitive skills.
Obsessive personality.
Can our son lead a normal life?
Define normal. Maybe he's capable of much more than we know.
Say you're the head of the Sinaloa cartel. Who can you trust to track your stolen cash? He's capable of coming in cold, uncooking years of books, and getting out alive. Imagine the secrets this guy has.
Who are you?
Can our son lead a normal life?
Define normal.
Wakati ambapo baadhi ya watu duniani wanafurahia kuwa na maumbo makubwa, baadhi hawataki kabisa kusikia hilo, akiwemo Rob Kardashian. Anasema yupo tayari kupungua uzito wa mwili wakati ambapo anasubiri kuzaliwa kwa mtoto wa kike, mtoto wake huyo wa kwanza wa kike. Basi kwa upande wa macelebrity wapo wengi tu wa aina hiyo wenye kukataa mwili mkubwa. Huyo ni Jennifer Hudson. Alifanya maamuzi ya kupungua mwili mwaka 2010 alipokuwa saizi 16 na kujiweka sawa hadi kufikia saizi 6. Amekuwa mhamasishaji mkubwa sana kwa watu kupungua uzito wa mwili kupitia Weight Watchers, na pia anafanya mazoezi na anakula mlo wenye afya bora. Kelly Osbourne pia amepungua uzito wa mwili pale alipoanza kuangalia mlo anaokula. Amepungua paundi 50, sio mchezo, na alitokeza kwenye jarida la Shape. Mwingine ni Jonah Hill, amepungua uzito kadhaa wa mwili baada ya kuonekana kwenye movie ya Moneyball mwaka 2011. Jonah alipungua kiasi kwamba baadhi ya watu hawakuweza kumtambua kiurahisi. Hivi ni kweli Jay-Z na Kanye West wana mgogoro? Kwa mujibu wa mtandao wa Page 6, Jay-Z hawezi kumvumilia Kanye West hata kidogo, na namna anavyomwangalia Kanye inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya macelebrity hao wawili. Kwa mujibu wa Page 6 ni kwamba Kanye hakufurahia namna Jay-Z alivyopokea suala la Kim Kardashian, yani mke wa Kanye, alipoibiwa. Basi ni mengi yanazungumzwa kwa wakati huu, huku vyanzo vya karibu na macelebrity hao vikisema bado ni marafiki wa karibu mno Jay-Z na Kanye West. Na Jay-Z inasemekana anathamini mchango mkubwa wa Kanye West katika masuala ya muziki. Basi Zulia Jekundu litaendelea kukuhabarisha habari hizi kadri zinavyojitokeza. Lady Gaga amekutwa mtaani akitangaza albamu yake mpya Joanne. Na sio tu hivyo, Lady Gaga amekuwa akitangaza albamu hii huku akivalia sare. Tazama basi staili mpya ya Gaga. Celebrity huyu anaonyesha umahiri wake kwenye mitaa ya New York City, ambapo hivi karibuni alikuwa na show kwenye The Bitter End Bar, mahala ambapo alianzia uimbaji wake. Haya, kama ujuavyo sasa hali ya hewa Marekani imeanza kubadilika, ni msimu wa baridi. Sijui celebrity huyu atatoka na kiwalo gani cha kipekee hapo. Una maoni gani kuhusu muonekano mpya wa Lady Gaga? Umependezwa na buti alizovaa kama yeye anavyoonekana? Tuandikie kwenye moja mitandao yetu. Zulia Jekundu la VOA Swahili linakamilisha muda wake kwa wiki hii. Jiunge nami Mkamiti Kibayasi kwa burudani zaidi wiki ijayo. Ninakutakia weekend tulivu popote pale unaponiangalia.